Diwani wa viti maalum UWT Shehia Mtoni Kidatu ndugu Haitham Khamis katika ziara maalum kwenye maeneo hayo amesema hali hiyo inayoendelea ndiyo inayochangia kwa kiasi kikubwa mmomonyoko wa ardhi na uharibifu wa vyanzio vya maji.
Mchanga katika vyanzo vya maji, na tayari ili suala lishakatazwa, lakini bado hii hali wanaendelea kuifanya. Tunaomba serikali kama sehemu hii mpaka kwenye vyanzo vya maji tayari huku watu wanachimba mchanga, tunaiomba serikali pamoja na ZAWA waje waiangalie hii hali ya vyanzo za maji, waifanyie kazi ili kuwasaidia wananchi.
Baadhi ya wakazi wamesikitishwa na hali hiyo na ameiomba mamlaka ya maji kuvifanyia matengenezo visima ili waweze kuondokana na usumbufu wa upatikanaji wa maji safi.
Hapo zamani ilikuwa chemchemu ni nzuri, maji meupe tunatumia kwa kunywa, lakini kutokana na uchimbaji wa mchanga chemchemu imeanza kufa, na siku ilivyokuwa zamani chemchemu ishapungua kwa sana. Na hapo zamani huku kulikuwa hakuna nyumba, kuna nyumba moja tu kule basi. Hasa kwa kujengwa hizi nyumba pia ni chachu ya kuharibika hii chemchemu.
Nikiripoti Hafsa Zuberi wa ZBC.